Huzungumza mapema, kisha mimi huhitimisha kwa hotuba yangu ya kufunga. Lakini leo tumebadilisha utaratibu huo kwa sababu moja mahususi, kwamba usiku wa kuamkia leo kiongozi wetu mwandamizi, mojawapo wa washauri na waasisi wa mageuzi katika taifa letu, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, mshauri wangu na mshauri mkuu wa chama wa masuala ya kisiasa, mshauri mkuu wa taifa kwenye masuala ya usuluhishi wa migogoro ya kimataifa, Profesa Mwesiga Baregu ametutoka. Katika mazingira ya kawaida nilipashwa nikatize ziara yangu nirejee Dar es Salaam ili kuendelea kushiriki na familia kuweka taratibu zote za kumlaza. Lakini baada ya mashauriano na kwa kutambua kazi kubwa ya maandalizi iliyofanyika katika mkoa wa Mbeya na kanda nzima ya Nyasa, tumekubaliana tuendelee na kazi kwa siku mbili ya leo na kesho, kisha tuone ratiba baada ya mashauriano na familia inasema nini, tuweze kisha kutafakari kama tuendelee na ziara katika kanda ya kusini ama turejee Dar es Salaam kwenye mazishi moja kwa moja. Ndugu zangu wa Mbeya, mauti itatukuta wote bila kujali nafasi zetu. Na wengine wetu wengi ambao wametangulia mbele ya haki pengine hatujatambua kwa kinagaubaga. Ningeomba mkutano huu mahususi kabisa tusimame kwa dakika moja kama ishara ya kuwaombea na kuwakumbuka. Na ninaomba nieleze jambo moja mahususi, kwa sababu inaonekana watu wengi wakizungumza 1 minute of silence, yani kusimama kwa dakika moja, wanasimama sekunde 10, wanasema amen, wanakaa. Tafsiri ya kusimama kwa dakika moja inapashwa kuwa dakika moja kweli. Na katika dakika moja hizo, issue sio kusimama. Issue ni kila mmoja wetu kwa imani yake atumie fursa hiyo kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, kumwombea au kuwaombea hao waliotangulia kabla yetu, na pili, kila mmoja katika imani yake ajiombee yeye mwenyewe imani na amani katika moyo wake na uhai wake kama ambavyo Mungu amemkirimu.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu.